إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya za suratu Tahrim awaonya waja wake wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala na kuwatahadharisha ikiwa watakuwa ni wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuna adhabu kali aliyoandalia. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu na jamaa zenu kutokamana na moto wa Jahannam. Waquduha an-nasu wal-hijara, moto ambao Allah subhanahu wa ta'ala ueleza kuwa kuni za moto huo siku hiyo itakuwa ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidad, katika moto huo Allah subhanahu wa ta'ala amewakilisha malaika wakali. Malaika hawa hawana huruma. Allah subhanahu wa ta'ala endelea kusema kuhusu hawa malaika, ghiladun shidad la ya'suna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile atakachoamrisha, wayaf'aluna ma yu'marun, na ufanya kile anachoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة ما سمعت مثلها قط. أنس بن مالك رضي الله عنه وسلم alitukhutubia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khutba, sijawahi kusikia khutba ambayo ameijaza ndani yake kutukhofisha kama khutba kama hiyo. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam: law ta'lamuna ma a'lamu ladhahiktum qalila wala bakaytum kathira. قال: فغطى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وجوههم وعليهم الخنين، متفق عليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakumbusha masahaba wake na kuwahofisha kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika khutba zake.
Akatoa khutba yenye kuwahofisha na moto wa Jahannam na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akawaambia, wallahi lau kama mnalijua lile ninalolijua mimi, lau kama mngeyajua yale ninayojua mimi katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ingelikuwa kucheka kwenu ni kuchache na mngekuwa mwalia sana kwa yale makubwa mnayoyajua katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliposikia haya maneno wakajifunika nyuso zao huku wakilia radhiyallahu anhum. Tizama sisi tulivyo leo, ni aya ngapi zinazotajwa katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale aliyoandalia watu waovu, lakini kwa ghafla ambazo tuko ndani yake hatutikisiki na nyoyo zetu haziwi na hofu, waliyadhu billah. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اشتكت النار إلى ربها. Hadithi hii yatukumbusha hii hali tunaoishi nayo leo. Moto ulimshtakia Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Qalat akala ba'dhi ba'dha, moto wa Jahannam kwa moto ulioko ndani yake kiasi cha kuwa hata moto wa Jahannam wamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa moto umezidi, joto limezidi, ikawa moto walana baadhi yake kwa nyingine. Faadhina laha Allah subhanahu wa ta'ala binafasain, Allah subhanahu wa ta'ala akaupa idhini moto wa Jahannam kupumua mara mbili, nafasin fi shitai wa nafasin fi saif, kupumua wakati wa baridi na kupumua wakati wa joto. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam fahuwa ashaddu ma tajidunahu min alharri wa ashaddu ma tajidunahu min az-zamharir, muttafaqun alayhi. Lile joto mnalolisikia kali, kumbukeni huo ni moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umepewa ruhusa ya kupumua, na baridi ikizidi kali, basi jueni ni baridi inayotoka katika moto wa Jahannam ya Zamharir. Lakini leo hali ya hewa inapokuwa na dhiki, lakini watu hawakumbuki kuwa hii ni indhar kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na moto wa Jahannam. Na ndio wanafiki katika vita vya Tabuk walipokuwa wakisema waqalu la tanfiru fil har qul naru jahannam ashaddu harra, moto wa Jahannam, joto utakapoliona wewe jua ni moto unaowasha na ni mkali zaidi kuliko lile joto unalosikia katika hii dunia. Ikiwa hii ndiyo hali yetu katika joto, kafu katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا. Wale waliokufuru aya za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema tutawatia ndani ya moto wa Jahannam. Kullama nadijat juluduhum, kila ngozi zao zinapoiva na kuisha, badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Allah subhanahu wa ta'ala asema tutawabadilishia badala yake ngozi nyingine ili wapate kuionja adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ni aya nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala tukhofisha kuhusu moto wa Jahannam, lakini ni wangapi kati yetu sisi hukaa chini tukazingatia tukaogopa isije tukawa katika watu watakaoingia katika huu moto, waliyadhu billah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها Kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Allah subhanahu wa ta'ala awahofisha waja wake na adhabu kali ya moto. Qala walladhina kafaru, na wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu, wao wataupata moto wa jahannam na wataadhibiwa ndani yake, hakutapitishwa hukumu ili wafe. La yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha, na hawatakhafifishiwa hiyo adhabu, waliyadhu billah. Wahum yastarikhuna fiha, watakuwa wakipiga ukelele katika moto wa jahannam, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala watoe katika moto wa jahannam ili wapate kufanya amali njema, sio zile amali mbovu walizokuwa wakizifanya katika huu ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala waambia, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, je, hatukuwapa umri nyinyi katika huu ulimwengu? Lau kama ni mtu wa kukumbuka atarudi nyuma na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika moto wa jahannam watu wa motoni watakata tamaa kabisa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadau ya malik liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun, watamtaka malaika wa motoni awaombee Allah subhanahu wa ta'ala wapitishie mauti. Jawabu litakuwa nyinyi mtakaa milele katika adhabu kama hii. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu watu wa motoni na malumbano yatakayokuwa baina yao. Faqala ad-du'afa'u lilladhina istakbaru inna kunna lakum tab'a fahal antum mughnuna 'anna nasiban minan nar. Qala alladhina istakbaru inna kullun fiha inna Allaha qad hakama baina al-'ibad. Sikiza aya ya kutishia zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waqala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam, wale watu wa motoni watawaambia malaika wale wako kulinda moto wa jahannam, ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab, muombeni Mola wenu. Wamekata tamaa kiasi cha kuwa hawasemi ni Mola wao, wawaambie malaika ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab, adhabu ni kali, atupunguzie, asiondoe, atupunguzie siku moja peke yake adhabu ya jahannam. Yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. Qalu awalam takutatikum rusulukum bilbayinat, hamkujiliwa nyinyi na mitume wakawaonya wakawalingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu bala, wataitikia kuwa ndio walitujilia mitume. Qalu fad'u, watawaambia muombeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wama du'a'u al-kafirina illa fi dhalal, Allah subhanahu wa ta'ala hatawakubalia dua yao. Ibadallah, watu wa motoni watafufuliwa katika hali mbaya. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wanahshuruhum yawma al-qiyama ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Wanahshuruhum yawma al-qiyama, Allah asema atawakusanya watu wa motoni siku ya kiyama, ala wujuhihim, wakiwa watembea kwa nyuso zao, umyan wa bukma wa summa, wakiwa vipofu mabubu, hawasikii, viziwi. Mawahum jahannam, makazi yao ni katika moto wa jahannam. Kullama khabat, kila moto wa jahannam ukisinzia, zidnahum sa'ira, Allah subhanahu wa ta'ala atauzidisha ule moto wa jahannam ili waadhibiwe. Ibadallah, An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu يروي لنا حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أهون أهل النار عذابا يوم القيامة, mtu atakayepewa adhabu ndogo kabisa katika moto wa jahannam siku ya kiyama, Rajulun yudau fi akhmus qadamaihi jamratan min an-nar, ni mtu ambaye atawekewa katika nyayo zake makaa mawili peke yake ya moto wa Jahannam. Yaghli minhuma dimaghuhu, bongo lake litakuwa lachemka kwa ajili ya makaa mawili peke yake ya moto wa Jahannam. Ma yara anna ahadan ashaddu minhu adhaban, haoni kuwa kuna mtu mwingine ana adhabu kali kama anaadhibiwa yeye. Qala sallallahu alayhi wasallam, wa huwa ahwanuhum adhaba, na huyu ndio adhabu yake ni chache kabisa katika watu wa Jahannam, waliyadhu billah. Ibadallah, tukizungumzia chakula cha watu wa motoni na vinywaji vyao, wallahi ni mambo yanayotishia. Qala Allah ta'ala, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Watapatwa na kiu watu wa motoni, watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape maji. Wa yastaghithu yughathu, Allah atawapa maji, lakini maji yenyewe yako namna gani? Kalmuhli yashwi alwujuh, ni kama mafuta ya moto yaliyochemshwa. Wakinyanyua yale maji kutaka kunywa, yatabambua nyuso zao, waliyadhu billah. Bi'sa sharab, ni kinywaji kibaya kilioje cha watu wa motoni, na makazi mabaya yaliyoje ndani ya moto wa Jahannam. Laysa lahum ta'amun illa min dhari', hawana chakula isipokuwa miba, na miba haya watayajaza katika matumbo yao. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, adhalika khairun nuzulan am shajaratu az-zaqqum inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim tal'uha ka'annahu ru'usu ash-shayatin فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi za kitabu chake atukhofisha kutokamana na hii adhabu ili turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu aitizame nafsi yake na upungufu tulio nao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa tusikate tamaa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul innal muttaqina fi maqamin amin, ama wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hao watakuwa katika sehemu ya amani kabisa. ويقول الله سبحانه وتعالى إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. Wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawaepusha na moto wa Jahannam, hata sauti ya moto wa Jahannam hawataisikia, na hao watakuwa katika neema ambao tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala yaj'alana minhum. اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.